Ndoa tunaipimia katika vicinity ya nyumba mnayoishi. Mume wako akiwa nje ya mipaka ya nyumbani kwako, unapaswa kujua anawezekana akawa na mambo mengi ambayo hayabebi tafasiri au mantiki ya umume kwako. Na vivyo hivyo wewe mwanamke unapokuwa nje ya mipaka ya nyumbani kwako, inawezekana ukawa umebeba vyeo vingine ambavyo havibebi hadhi ya mke. Kwa mfano, unawezekana ukawa ni mke lakini umeajiriwa kwenye kampuni fulani na kwenye hiyo kampuni wewe ni mkurugenzi. Inawezekana wewe ni judge somewhere. Inawezekana wewe sijui ni mjasiriamali somewhere. Unapokuwa kule, ile cheo cha umke hakina uzito. Chukulia mfano wewe ni mkurugenzi umeajiriwa kwenye shirika fulani, alafu mume wako anakuja pale kazini anaanza kuleta umume mume. Anaanza kuleta mambo ya kwamba huyu ni mke wangu. Hivi woga inakaaje kaaje yani kwa mfano? Mke na mume mnakuwa mke na mume katika mipaka ya ile milki, ofisi yenu, address yenu, ofisi yenu ni pale nyumbani mnapoishi, nyumba yenu mnayoishi, ile ndio ofisi inayowatambulisha ninyi kama mke na mume. Nje ya ile ofisi inawezekana mkawa na mambo mengine mnafanya ambayo yanaweza yakafunika vyeo vyako, cheo chako cha mke au mume.